Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa na tarehe 8 za mwezi wa 5 mwaka 2021. Al Huda TV nikiwa niko hapa katika kijiji cha Gihanga ambacho video clip na picha ambazo zimemuonesha ndugu yetu Muislamu ambaye anateseka kwa minajili ya kuweza kupata kijibeskeli tu. Mimi na wewe bado tunatembea, tuna afya. Mimi na wewe bado tunakimbia hapa na pale, lakini mwenzetu huyu naye alikuwa anatembea kama mimi na wewe. Alhamdulillah, Bwana Hamissi mimi nilifanya naye kazi za dawa katika upande wa mihadhara Buterere, Kinama na maeneo mengine.
Burundi mzima.
Burundi nzima ameitembea. Na mimi kama kijana nimeguswa na hali yake, nikaona kwamba haitoshi kwamba naweza kuwa niko mwanaharakati nikashindwa kuja kumstiri ndugu yangu. Lakini tunayafanya haya video clip hii si kwa sababu tuweze kujionesha mbele za watu, lakini tunayafanya ili jamii ya Kiislamu itambue mchango wa haya tunaoyafanya. Leo tulikuja kumletea kiasi cha pesa kadhaa sawa na franga 200,000 kwa ajili ya kuweza kununua hicho kijibaskeli chenyewe, lakini hali yake kama unavyoiona ni nzito kwelikweli. Kama uwezo ungelikuwepo tungefanya zaidi ya makubwa ya hayo, lakini mimi kama kijana wenu mwanaharakati wa Dawa Burundi Bujumbura, jamii ya Kiislamu Burundi ilikuwa imewakosa watu wenye kujitoa kwa namna hii, kwa namna moja wala nyingine. Nayafanya haya nikitaraji malipo kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nashukuru kwamba nimefika hapa, nimeenda kukutafuta Bwana Hamissi Buterere, wakanambia Buterere haupo. Nimesumbuka sana mpaka hapa kufika Gihanga. Alau kama ningelikuwa sina kaka usafiri ilikuwa ni tabu sana kuweza kuifikisha riski hii. Nimshukuru mamangu pia aliyeweza kutoa kama sadaka yake kununulia usafiri huyo. Kwa kweli usafiri huyo ulifanya kazi mpaka kufika hapa na sehemu zingine pia tutafika kwa lengo la kuweza kuwasaidia Waislamu. Kwa hiyo kakangu, mimi bila kupoteza muda, mikononi hapa nina amana ya wana Al Huda. Wana Al Huda, nina imani kwamba sadaka ambayo huwa mnaituma katika Limikashi, sadaka ambayo mnaojitolea katika harakati zote ambazo tunazokwenda, huwa tunaweka akiba. Wakitokea watu wenye matatizo huwa tunagusa, tunakuja kuwasaidia. Pesa hizi 200,000 zinatosha mimi kuweza kununua kanzu na kuvaa siku ya Laidi, lakini bado tunawafikiria ndugu zetu zaidi. Kwa ajili hii ni amana, na amana pia nimeifikisha. Mungu akubarikini, endeleeni pia kusambaza video clip zetu hizi ili Bwana Hamissi aweze kupata mahitaji yake zaidi. Ndio maana zakatul fitri ya kwangu mimi na wana Al Huda pia itatembea katika mikoani. Kakaangu mimi amana nimefikisha. Mungu akubariki na endelee kutubariki sote pia.
Nashukuru kwa sababu Al Huda, naishukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie, Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina ya Rab. Amina ya Rab.
Nilifanya kazi ya dawa na huyu kijana mnaona hapa, huyu ustazi mnaona hapa, tulifanya kazi ya dawa, tulitembea Burundi mzima, tunaifahamu Burundi nzima, tunaijua Muyinga, Ngozi, Kirundo, Kayanza, Bubanza, Cibitoke, Rugombo, Rumonge, kote tunapajua. Tuache Bujumbura. Mimi niko mtu wa Buterere, lakini nilikuwa natembea huku kote ajili ya kitu ya dawa. Sasa Waislamu tufikiri mimi niko hivi, lakini nafunga. Kitu funga ni amri ya Mungu, kitu sala ni amri ya Mungu. Muendelee na kitu sala, muendelee na kitu kufunga, ndio kitu cha lazima, hakuna tatizo. Mimi nashukuru sana kwa hiyo msaada ambayo mnanisaidia. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie inshallah.
Amin, amin. Ni Al Huda TV, tuko hapa Gihanga. Endelea kusambaza video clip zetu. Njoo tuifanye kazi ya Mungu, njoo tuungane tuwasaidie wajane, njoo tuungane tuwasaidie mayatima, njoo tuungane tuwasaidie wale ambao wanakosa kupitia sadaka yako. Amezungumza hapa kwamba anafunga, jiulize anafuturu vipi wakati ni kilema, ana uwezo wa kwenda kazini, ana familia huyu, ana watoto huyu, nani amsaidie? Akimbilie kwa nani? Al Huda TV na kukutanisha kwa ajili ya kuileta sadaka yako, tuifanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Al Huda, mwongozo wa jamii.